Makocha wa Simba na Yanga wamejinadi kuelekea mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 2024-2025 raundi ya kwanza itakayopigwa hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba akiwa mwenyeji katika mchezo huo. Gamondi ambaye anaingia katika mechi hiyo akiwa na kumbukumbu ya kupata ushindi wa goli 2-1 katika mechi ya mwisho wa ligi msimu wa 2023-2024. Kuelekea kwenye mchezo wa kesho, Miguel Gamondi anasema kikosi chake kina baadhi ya orodha ya wachezaji walio na majeraha ambao atawakosa hiyo kesho, huku tetesi zinasema Ibrahim Bacca ataukosa mchezo huo kufuatia picha aliyoposti katika ukurasa wake wa Instagram siku ya juzi ukionyesha jeraha la kifundo cha chini ya mguu. Gamondi hajaeleza moja kwa moja ni wachezaji gani ambao atawakosa katika mchezo wa kesho. Hata hivyo, Miguel Gamondi amelalamikia ratiba ngumu ya wachezaji wake muhimu waliokuwa katika majukumu yao ya timu za taifa ambao wengine wamewasili leo kujumuika na timu kuelekea mchezo wa kesho. Kwa upande wa kocha wa Msimbazi amesisitiza timu yake itaingia kwa kushambulia kama falsafa ya Wanarunyasi ilivyo ili kupata ushindi. Fadlu amesema ni mechi muhimu inayohitaji ushindi japo haitaamua ubingwa, lakini yeye kama kocha ataingia kwa lengo la kupata ushindi ikiwa ni mechi ambayo Simba atakuwa mwenyeji. Fadlu anaingia katika mchezo huu akikumbuka kipigo cha goli moja alichokipata katika mechi ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii mwaka huu ambapo Yanga ilitangaza ubingwa mbele ya Azam FC. Mechi hiyo itapigwa kesho Jumamosi saa 11 jioni saa za Afrika Mashariki.